Watoto wanashangilia, mashabiki wanashangilia, watu wanashangilia, wanapiga celebration pale, wanafurahi, mambo yako vizuri, bila kusahaulika kwamba leo tunamshukuru Papa Gallas Foundation ambaye yuko anaendelea kufanya mambo kama haya mahali ambapo alipo mzee mzima. Mungu amubariki na amuzidishie mibaraka, aendelee kufanya kazi kama hii Gallas. Nakwambia kule watoto.
Baita.
Filipo.
Yes.
Hii ni ekipe nyingine ambayo inaitwa kwa jina la Critère. Hatujui kitu gani ambacho kitatoka katika nyingine mache. Mtu ambaye anachukua sifle ni mzee mzima. Yaani nakwambia Richard anachukua sifle. Mambo yako vizuri kabisa, sijui wanajipanga panga wako vizuri. Hapa naona kabisa mambo yako salama salamini. Tayari hapo mpira unaanza All Stars. Hatujui nani ambaye atachukua ushindi, watoto wanajamini wako vizuri, wanakutanana pamoja, na hii ni machi yao ya pili. Machi ya kwanza hao wapete walipigwa bao 3-0. Hatujui sasa Critère nayo itakuwa vipi, wanacheza na watoto wadogo. Mpira bado inaendelea, hata tuangalie nani anatuliza pale, Blaise Matuidi nani pale, hata tuangalie mambo yako vizuri kati ya hizi timu mbili, hatujui nani ambaye atachukua ushindi. Naona kwa sababu wote wako vizuri, wanakuja wanakania. Sijui All Stars wanasema kwamba na sisi leo lazima tuchukue ushindi. Pamoja na Critère naye anasema kwamba watachukua ushindi. Acha tuangalie pale, anatulia mpira namba 17 contre attaque, acha tuangalie contre attaque, tunaangalia pale, anatuliza mpira, anapata mwenzie pale, Loo namba 6, Loko namba 6 anaugusa. Gome anapiga centre pale, acha tuangalie, acha tuone, mtoto mdogo anapiga kichwa, acha tuangalie pale contre attaque. Nana ataugusa pale, rahisi kutuliza mpira, tuliza mpira, anapata nani pale, acha tuone. Goalkeeper yuko anaangalia mpira, piga shuti pale, nani atachukua mpira pale? Namba 3, namba 2 pale, piga centre pale, nani pale? All Stars sijui leo Loko anaugusa, acha tuangalie namba 13, namba 13, tuliza mpira, tuliza mpira, anampata nani? Acha tuangalie atapata nani pale? Loko namba 6, mpira anaugusa pale,
Mie ndani bali mtoto
acha tuangalie pale nani atachukua mpira pale, nani namba 1, acha tuangalie namba 7 anaugusa mpira, nani pale? Mgome, Mgome anatuliza namba 6 wa All Stars, nani pale namba 8, piga chenga pale, Blaise anarudishiwa pale, nani pale? Mgome anatuliza mpira, piga santre pale, mpira ukawa umerudishwa kabisa na kichwa. Mambo yako mazuri kabisa mpira, watoto wanasema kwamba vizuri, bila kusalika kwamba pigo cha bao 3. Na hapa tena leo wanarudi uwanjani wanasema kwamba sisi tumepigwa turu ya kwanza, lakini hapa hata tuangalie mpira unaendelea, piga counter attack namba 2, anapata nani pale? Babu anaugusa, anatuliza Gome, namba 7, piga chenga. Mtoto mdogo anamwambia babu, mimi ni mtoto mdogo sana, niko na miaka 17, lakini mpira utaucheza hapa. Ani pale, ani pale, nani atachukua? Blaise. Acha tuangalie pale, acha tuangalie pale. Mvume anatuliza mpira, piga shuti pale, nani atakuwa wa kwanza pale? Lakini Janvier anaugusa. Acha tuangalie pale tena, anatuliza namba 3, pana na mpira, Piga shuti pale, lakini Mvume anachukua namba 5, anaugusa na anatoka wa kwanza. Nakwambia mpira uko vizuri kabisa kati ya wote wawili, hakuna mtu ambaye anaweza kumgaili. Hata tuangalie pale. Tuangalie. Anatuliza mpira namba 17. Anapatia mwenzie pale, anatuliza mpira. Piga santre pale nani? Mgome anapiga kichwa. Loko namba 6. Blaise anachukua namba 8. Sijui Blaise Matuidi namba 17, acha tuangalie. Golikipa yuko vizuri Justin. Acha tuangalie pale namba 7. Piga chenga pale. Pana na mpira. Pana na mpira. Acha tuangalie. Raisi piga shuti, lakini mpira ukawa umetoka nje kabisa. All Star kabisa iko vizuri. All Stars kabisa iko vizuri, acha tuangalie. Nani pale golikipa yuko vizuri. Golikipa yuko vizuri. Na mpira uko vizuri. Anapata nani pale? Acha tuangalie pale. Blaise. Acha tuangalie. Mvume namba 2 anaugusa. Rais anatuliza. Piga shoti. Mtoto mzuri nakwambia. Yaani golikipa iko vizuri kabisa. Rais anatuliza mpira, piga shoti. Lakini golikipa mtoto mdogo sana anasema mimi mpira naona. Mtoto mdogo sana. Huyo mtoto golikipa iko na miaka 15 golikipa. Mpira unaendelea pale. Mpira unaendelea nani pale? Mambo yanaendelea, nani anaugusa pale? Mgome. Mgome anachukua mpira pale. Anapatia mwenzie pale. Sasa tuangalie pale. Golikipa alikuwa tayari. Golikipa alikuwa tayari kabisa, alikuwa vizuri sana, macho yalikuwa vizuri. Namba 5 piga shoti pale. Na anataka wa kwanza kuchukua. Anatuliza namba 7. Namba 11 piga chenga. Mtoto mdogo namba 6. Anaugusa. Hata tuangalie na atakuwa wa kwanza pale. Namba 13 anampatia namba 2. Namba 6. Namba 13 anapiga chenga pale. Piga chenga pale, contre attaque. Contre attaque. Piga chenga pale namba 13. Anapatia mwenzie pale. Mpira na kabisa kule unaendelea vizuri.
Zaka uko jouer. Uko jouer.
Hata tuangalie contre attaque pale.
Tuche franga. Zaka uko abishi.
Usitoke hapo, bakia pale.
Zaka uko jora bingwa. Sema nikulombe karto.
Hata tuangalie Babu. Tuangalie. Mtoto anatuliza. Anatoa. Hata tuangalie pale mtoto mdogo anapanda na mpira. Piga shot kule. Nani pale? Jasta. Anatuliza, anapata nani? Mvume namba 2. Mvume piga shot pale. Orde nzuri. Kati ya hizi timu mbili wote waangaliki kabisa 0-0, hakuna ambaye ameshabahatika kupata goli kwa mwenzake. Na mpira huyu kabisa uko vizuri. Hatuwezi tukasema nani atachukua ushindi kwa sababu wote kabisa hakuna ambaye ashapata bao kwa mwingine. Anatulia, hata tuangalie pale. Hata tuone Filipo anapiga chenga pale. Piga pasi, hata tuangalie namba 14. Anajaribu kukimbia lakini Babu anamzuia, anamwambia wewe mtoto, wewe ungaliki mtoto mdogo sana, wewe huwezi kunipita. Golikipa Jasa, golikipa Justin anapatana ile pale, anampatia Blaise Matuidi namba 17 mgongoni. Piga chenga. Anapatana ni pale golikipa namba 8 anatuliza. Piga centre pale, nani anatoka kwanza kuchukua. Loko mtoto mdogo nani Raisi. Raisi piga counter attack pale. Sasa tuangalie. Sasa tuangalie Blaise. Sasa tuangalie mpira unaenda 11. Sasa tuangalie pale. Piga chenga pale. Anautuliza. Namba 11 anautuliza, anampatia Raisi. Raisi 12 piga chenga pale. Raisi anapanda. Hata tuangalie. Nakwambia.
Watoto wako vizuri, mpira uko vizuri. Critère wanasema kwamba watoto watawapiga muda ni muda, lakini watoto wanasema na sisi tungaliki tutacheza mpira. Nani namba 6 pale? Sasa tuangalie pale namba 11. Mgome anapanda, anapata nani pale namba 13. Hata tuangalie anapata Loko, lakini toa mpira. Hata tuangalie nani pale, hata tuangalie mtoto mdogo kabisa anauchukua namba 17. Hata tuangalie pale nani Blaise 17 anatuliza mpira, anapata nani pale Blaise namba 8 anapata nani pale, mtoto anamuona mguu kabisa. Hata tuangalie pale kontra attack pale, Blaise anakimbia kontra attack pale, hata tuangalie mpira unatoka nje. Mpira hapo unaendelea. Piga santre pale, anatoka kwanza Blaise. Hata tuangalie Filipo anagusa na kichwa, atampata nani pale? Blaise anagusa. Hata tuangalie pale Loko, lakini defenseur anachukua namba 5, namba 2 anachukua, anapata Mgome, anapata Raisi. Bado mpira unaendelea hapa. Anapata nani pale? Dogo anarudisha. Mpira tena inatoka. Mambo yanaendelea kwa vizuri. Mpira uko vizuri kabisa, hatujajua kati ya hao wote wawili, kati ya hizi timu mbili, hatujajua nani ambaye atachukua ushindi. Star wako na 0 na Critère nayo iko na 0. Acha tuangalie pale shuti Babu nje. Golikipa ni mtoto mfupi sana, lakini iko na jaribu kuruka kadiri yake jinsi anavyoweza ili kuweza kukomboa mpira. Kule kosa kabisa, wanamnyorosha nyorosha kabisa, sijui kosa gani kule, lakini mambo yako vizuri, mpira uko vizuri. Acha tuangalie Janvier ni defenseur ambaye yuko anafanya kazi. Piga shoot kule. Tuangalie nani wa kwanza. Tuangalie. Anagusa namba 14. Anarudisha. Acha tuangalie Filipo namba 9. Acha tuangalie. Acha tuangalie nani atakuwa wa kwanza namba 17. Piga shot kule nani? Acha tuangalie anarudisha pale. Anautuliza mtoto mdogo. Mavubi anacheza namba 11 Bonyi anampatia nani pale? Acha tuangalie Kiku kwa namba 4. Golikipa yuko vizuri. Golikipa yuko vizuri sana kabisa kabisa. Nakwambia hii iko vizuri.
Msongee.
Hii
Chongea chongea.
anapigwa shuti kabisa, lakini mtoto mdogo aliona akasema wote kapita fiki, mpira unaendelea kule. Tuangalie kule. Mpira unaendelea. Nani wa kwanza pale? Mtoto mdogo anaugusa. Hata tuangalie. Anaugusa. Mpira unaendelea, nani atakuwa wa kwanza pale? Babu anachukua. Muvume. Nani pale? Blaze namba 8. Nani pale? Muvume anachukua. Piga shot, hata tuangalie. Watoto wadogo wanagusa mpira. Gusa mara moja. Mambo yanaendelea. Matala zinawaka za 18 na matala za Mukambi zinashabikia. Watu saidi Mimi niko nataka niseme hivi, kama Asere ngitusikia batuletee na matala hapa, tulikuwa tunafikisha mpaka 21 tuko tunacheza mpira. Lakini havitawezekana. Havitawezekana. Hivi kisha tuletea ile tala pale wanakuwa kimoya huko kingine huko kingine. Basi mpira unaendelea. Tayari dakika za mwisho kabisa kabisa. Ni dakika 90. Baba, piga msani kule. Hata tuangalie. Mpira unaendelea. Gusa mpira. Hata tuangalie nani pale? Muvume. Nani 17? Piga shot kule. Nani hata tuangalie? Gusa mpira pase. Baba. Filipo baba. Mama.
Upeti.
Ule pete anaitwa kwa jina la Filipo. Kalibanga. Anavaa namba 9 mgongoni. Hata Mariko Livala. Filipo Kalibanga mtetezi wa timu. Lakini alimwambia, lakini kocha, mimi nitacheza mpira kadiri na miaka yangu, sababu mtoto mdogo sana Filipo. Filipo anapima kilo 50. Yo, mpira unakuisha. Tayari hawa Critère wanabakia na mache moja tu. Wakisha kugawa wanatoka, wakisha kupigwa wanatoka. Yaani hapa watoto tena tayari wanao wamegawa, lakini tayari wao tena. Mimi nilikuwa na swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize. Katika macha ya leo uliona vipi kocha?
Mimi naona fresh. Kila kitu kilipitika mzuri. Referee ilienda bien. Arbitre kila balo yote ilienda bien.
Yaani wewe kama kocha kabisa wewe hauna kipingamizi chochote?
Sina kipingamizi, ndio sema hivi Kabumbu nilirizika na matokeo yote ilitokea.
Ulirizika? Mungu akubariki sana. Mpira unazunguka. Yaani tunashukuru sana.
Sasa tunashukuru kocha.
Kwa jina la Patrick Kamuyonga. Sasa kuna kitu ambacho tulikuwa tunataka tukuulize kama maswali mawili tu. Vipi hii mpira ya leo uliona vipi na ukaionaje?
Kama sporo yetu ilivyo hapa Msasa, naitwa kwa jina la Kamuyonga Patrick. Sina timu yoyote ambayo naifanya, lakini nafurahi tuna hawa wa vijana wetu watoto, mchezo ambao wameonyesha umefurahisha kambi nzima.
Kweli kweli kabisa.
Tunashukuru sana kwa kijana wetu Gallas Foundation ambaye ameboresha mpira hapa kwetu Msasa, na hivyo watoto wetu wamekuwa juu. Critère imekuja, ni timu nzuri kweli, timu bora hapa kambini mwetu, ni timu yenye kujulikana sana, yenye sifa nyingi sana, lakini watoto wakajipanga.
Yani watoto
Kuna wenye wanacheza na kuna wenye wanafunga. Wakati Critère iliwazia kama watoto ni watoto tu watafunga sana, kumbe watoto nao wanasema japokuwa tuko watoto, lakini uwanjani sisi sote tunaweza, na ndani ya football ni hivyo, wote wanaweza. Hakika mpira wa leo tunafurahi sana, na filimbi ya leo kweli ilikuwa nzuri sana.
Yaani arbitre alikuwa vizuri.
Sawa, arbitrage ilikuwa nzuri sana, referee wote watatu walikuwa vizuri sana, na macho wamemaliza vizuri sana.
Sawa, tunashukuru sana kwa kutoa kwanza shukrani kubwa za dhati kwa mzee mzima Gallas. Tunashukuru sana. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho tutaongezea?
Mimi tu naweza ongezea katika hizi timu mbili zote ambazo zimegawa, zote zinabaki na mache moja Hii Critère ikiweza na kupiga Fizz Boys inaweza kuwa nafasi nzuri, na hii Stars Ball nayo kifunga bingwa nayo inaweza fika pazuri.
moja moja tu. Sawa, hayo ndio masuala ambayo tulikuwa tunataka tukuulize kama vile. Tunashukuru sana kwa sababu tunasikia unasikika sana kwa Patrick Kamuyongo, naweza mambo ya mpira sana.
Mimi kivyangu nashabikia timu, wengi huwazia mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi.
Acha pale sije kaongea
Kwa sababu timu bora Critère ilikuwa mwongozi wake, na wakati imefika kipindi fulani siko tena, wakaniwazia kama kwa sababu nimeshabikia vijana au watoto wetu ambao Wamegawa leo, wakafikiria vingine vingine, lakini mambo sio hivyo.
Wamegawa leo.
Asante sana.
Sawa sawa, tunashukuru.